الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tupo katika suala la tisa au jambo la tisa katika mlango wa yale ambayo haramu kufanyika makaburini, ma yahrumu, yale ambayo ni haramu kufanyika makaburini, la tisa. Na tulishiria katika hadithi ya 4, leo tutaianza hadithi ya 5, an Jundub bin Abdullah al-Bajali, ndio hiyo. Qala rahimahullahu ta'ala, al-khamisu, hadithi ya 5, an Jundub, na pia anaitwa Jundab, uweza kusema Jundab au Jundub. An Jundub radiyallahu anhu qala, anasema sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qabla an yamuta bi khamsin, nilimsikia mtume sallallahu alayhi wasallama kabla ya kufariki kwake kwa siku 5. Sahaba ana kumbukumbu kwamba haya maneno aliniambia kabla ya kufariki kwake kwa siku 5, na maneno haya hufidisha kwamba amedhibiti maelekezo aliyoyasikia kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anakumbuka siku 5 kabla ya kufariki kwake. Anasema an Jundub qala sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, nilimsikia mtume sallallahu alayhi wasallama akisema kabla an yamuta bi khamsin, kabla ya kufariki kwa siku 5, yakul qad kana li fikum ikhwatun au ukhuwatun, hapo itakuwa ni ikhwatun. Qad kana li fikum ikhwatun wa asdiqa, kwa hakika ninao mimi kwenu nyinyi, au nilikuwa ninao kupitia nyinyi ndugu na marafiki. Nilikuwa na marafiki na ndugu, alikuwa na marafiki zake ni masahaba zake na ndugu kadhalika. Hii ni katika ziada ambayo ipo kwa al-Imam Abu Awana katika sahihi yake, katika sahihi ya Abu Awana anasema wa inni abara'u ila Allah, na hakika mimi najitakasa kwa Allah, mimi Muhammadi najitakasa kwa Allah, abara'u ila Allah an yakuna li minkum khalil, kwamba ninaye mimi kutoka kwenu khalili. Hili najitakasa kwa Allah kwamba mimi sina miongoni mwenu khalili, katika nyinyi sinaye khalili. Kwa hili najitakasa kwa Allah, sina khalili miongoni mwenu nyinyi. Kwa nini hana khalili miongoni mwa masahaba wake? Anasema fa inna Allah ta'ala, kwani hakika Allah aliyetukuka, qad ittakhadhani khalila, ameshanifanya mimi kuwa ni khalili. Neno khalil limechomolewa kutoka katika neno al-khalla, kama wanavyosema baadhi ya ahli ilmi, neno khalil mushtaqun min al-khalla. Khalla maana yake ni alhaja. Kwa hiyo wako waliosema khalili limetokamana na neno al-khalla, kwenye khalla kukatoka khalili, na khalla maana yake nini? Hitajio. Na wako waliosema khalili limetokamana na neno khulla, al-khulla. Khulla maana yake nini? Khulla takhallulul mawadda fil qalbi, ni kule kupenya kwa mapenzi katika moyo, takhallulul almawadda fil qalbi. Kwa maana hizi akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam inni abra'u ila Allah an yakuna li minkum khalil, kwa maana ya maneno haya itakuwa amekanusha Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kwamba hana hitajio kwa yeyote zaidi ya hitajio lake kwa Allah. Hamuhitaji yeyote katika wale wafuasi wake zaidi ya mahitajio yake huhitajia kwa Allah. Hana anemtazama zaidi ya Allah. Kwa kujalia khalili imetokamana na al-khalla, khalla ikiwa na maana ya alhaja, au khulla kwa maana ya takhallul almawadda Fil qalbi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anakana na kukataa kwamba haegemezi shida yake kwa yeyote zaidi ya kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Haya yamesemwa na baadhi ya ahli ilmi. Na al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika sharhi yake Sahihi Muslim Al-Minhaj anasema imesemwa al-Khalil, maana ya khalili man la yattasi'u al-qalbu li ghairihi, ni kila yule ambaye moyo hauna nafasi wa kumweka mwingine badala yake huyo. Moyo wako hauna nafasi wa mwingine kuingia zaidi ya huyo, huyo ndiye anaitwa khalili. Kwa hiyo mimi sina khalili miongoni mwenu, kwani Allah amenifanya mimi kuwa ni khalili wake. Kama ittakhadha Ibrahima khalila, kama alivyomfanya Ibrahim kuwa ni khalili wake. Walau kuntu muttakhidan min ummati khalila, na lau ningalikuwa na ruhusa ya kumfanya yeyote katika umma wangu huu kuwa ni khalili wangu, basi latakhadhtu Aba Bakrin khalila, ningelimfanya Abu Bakr Siddiq awe ni khalili wangu. Na hii ni manqaba, yani sifa njema yarejea kwa Abu Bakr Siddiq. Sifa hii njema kwa Abu Bakr. Hakusema Mtume sallallahu alaihi wasallam ningelikuwa na ruhusa ya kumfanya yeyote katika umma wangu kuwa ni khalili, basi ningelimfanya Ali, kama anavyodai Mashia kwamba huyu ni al-Imam al-A'zam. Hakumtaja Ali bin Abi Talib na anamfahamu alayhi salatu wassalam, bali alimtaja Abu Bakar as-Siddiq akasema alayhi salatu wassalam, ala wa inna man kana qablakum, eleweni zindukeni, ala tanabbahu, tanabahikeni kwamba wa inna man kana qablakum, na kwamba hakika wale waliopita kabla yenu alyahudu wan nasara, kanu yattakhidhuna qubura anbiyaihim, walikuwa wakiyafanya makaburi ya manabii wao, wasalihihim, na wema wao, masajida, kuwa ni maeneo ya kutekelezea ibada. Eleweni hilo ya kwamba waliopita kabla yenu walikuwa wakiyafanya makaburi ya manabii wao na makaburi ya wema wao wacha mueo masajida, kwamba makaburi hayo ambayo wamezikiwa wema hao au manabii hao walikuwa wakiajalia kuwa ni sehemu za ibada. Ala, eleweni ya kwamba fala tattakhidhu alqubura masajida, mimi nakemea hilo, msiyafanye makaburi kuwa ni sehemu ya kutekeleza ibada. Akakataza na akatahadharisha alayhi salatu wassalam kwa kuziba mwanya wa kuelekeza watu kunako ushirikina. Inni anhaakum an dhalika, hakika mimi, inni, hakika mimi, anhaakum, na kukatazeni nyinyi, an dhalika, kutokamana na hilo. Wanahyu yaktadhi at-tahrim. Akhrajahu Muslimun duna sa'iri sita wa nasabahu Shawkani, ameitaja Muslim ukitoa wale sita, na ameinasibisha al-Imam Shawkani kwa al-Imam An-Nasa'i kadhalik. Fala'allahu, yani huenda anamaanisha Shawkani kuiegemeza hii hadithi kwa al-Imam An-Nasa'i, anakusudia as-Sunan al-Kubra, ni ile Sunan Kubra ya An-Nasa'i lahu. Walam yansibhu fi ad-Dhakhair illa limuslimin wahdah, na wala kuinasibu kwa ad-Dhakhair isipokuwa kamnasibishia Muslim peke yake. Naam, akhrajahu Abu Awana, ameitaja kwa takhrij al-Imam Abu Awana fi sahihihi, katika sahihi yake, wa ziyadatu lah, na ziada ya hii hadith ameitaja yeye al-Imam Abu Awana katika sahihi yake. Msema Abu Awana nani jina lake? Masmu Abi Awana, masmuhu, masmu Abi Awana Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Ahsanta, ahsanta, khudh hadha يساعدك في النماء. أسمى ثم رأيته في التفسير للنسائي من الكبرى السادس حديث يا ستة An Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qala, amesema sami'tu Rasulullah, nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul inna min shirari nnasi man tudrikuhu as-sa'atu wa hum ahya wa man yattakhidhu al-qubura masajida. Inna min shirari nnasi, hakika miongoni mwa watu wabaya sana, miongoni mwa watu wabaya sana, shiraru nnasi, shirar wingi wa neno shiriri, shiriri mtu wa shari, hili jitu la shari kwa Kiarabu linaitwa shiriri, hadha shirir, wakiwa wengi shirar. Inna min shirari nnas, hakika katika watu wabaya sana miongoni mwa watu, man tudrikuhum as-sa'atu wa hum ahya, ni wale wanaopatwa na kiyama wakiwa hai. Kiyama kitawakuta wakiwa hai, hao ndio watu wabaya kabisa. Kila atakayepatwa na kiyama yuko hai, yeye huyo ni katika shiraru nnas, katika watu wabaya sana kabisa. La polisi wa baragumu yupo, huyo ni katika shiraru nnas. Dhahiri. Kwa nini tumeyasema haya? Zimekuja hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, la yadhhabu al-lailu wan-naharu hatta tu'bada al-latu wal-uzza, hautaondoka usiku na mchana. Usiku tunauona huu utakuja kwisha, mchana tuliuona kabla ya kuingia usiku, huu mchana utakuja kwisha. Hautaondoka usiku na mchana mpaka watu warudi kumwabudu Lata na Uzza, wale waliokuwa wakiabudiwa na kina Abu Lahabi. Faraaitum Lata wal Uzza, watu watarejea katika ibada zile za masanamu na ushirikina. Hiyo ni hadithi. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi katika Sahihi Muslim, yab'athu Allahu rihan tayyiba, Allah tabaraka wa taala atautuma upepo mzuri mwanana. Fatawaffa kulla man kana fi qalbihi mithqalu habatin min khardalin min iman. Fatawaffa, upepo huo utamfisha kulla man kana fi qalbihi mithqalu habatin min khardalin min iman, kila yule mtu ambaye moyoni mwake ana uzito mdogo wa punje ndogo ya khardali kutokamana na imani. Kila mwenye imani, hata kama imani yake ni kijidogo mithili ya punje ya khardal. Mkienda kwenye yale maduka ya madawa kiasili, mwambie nionyeshe khardal, atakuonyesha khardal. Khardal wanauza kule, kipunje kijidogo, habat khardal. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama huyo hana imani mithili ya jabali, lakini imani yake anayo, lakini hiyo imani yake mithqalu, asemaje? Mithqalu habatin min khardalin min iman, huo pepo utatoa roho ya mwenye kijiimani hicho. Fayabqa man la khaira fihi, watabakia sasa wale wasiokuwa na kheri. Fayarji'una ila dini abaihim, watarudi katika dini za wazazi wao wakale, kina Abu Lahab na Abu Jahal. Na imekuja riwaya katika Sahihi Muslim, la taqumu as-sa'atu wa ala wajhi al-ardi ahadun yaqulu Allahu Allahu, hakitasimama kiyama ilhali juu ya mgongo wa ardhi kuna mmoja aliyebakia anayesema Allah Allah, mpaka akosekane anayesema Allah Allahu, kiyama kitakuwa. Kwa hiyo watabaki watu kama watu wa zama za jahiliya, Hakuna zuri wanalolikubali na baya wanalolipinga. Kipindi ambacho zimekuja riwaya hii, Qur'ani itatolewa, Qur'ani hii itapaishwa na itatolewa Qur'ani katika vifua vya watu. Mtu anaamka hana sura, some Fatiha hana sura, haijui. Soma Ikhlas tatu, wale watu wa bid'a, Ikhlas tatu hakuna kitu. Alam nashrah 7 hakuna kitu. Na ukirudi kwenye misahafu karatasi zipo hazina maandishi. Hali itakuwa hivyo. Kwa hiyo inna min shirari nnas, hakika miongoni mwa watu wabaya sana, man tudrikuhum saa wa hum ahya, ni wale ambao watapatwa na kiyama ilhali wako hai, hawajakufa. Hawa ni watu wabaya sana hawa. Waman yattakhidhu alqubura masajida, na katika watu wabaya sana ni wale ambao wanayafanya makaburi kuwa ni sehemu za ibada. Naona wale wanaosali kwenye makaburi wamefananishwa na watu wabaya watakaobakia akhiru zaman. Hili hujulisha juu ya ubaya wa hili dhambi ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amejumuisha mwenye dhambi hili, amemjumuisha na yule ambaye atadirikiwa na kiyama akiwa hai. Kwa hiyo kila mmoja achukue tahadhari, kwa kuwa maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fihi tahadhirun shadid wa nahyun akid, kuna tahadhari kali na makemeo makubwa kabisa, watu wasifanye ibada katika maeneo ya makaburi. Amefananishwa anayefanya haya ya ibada katika sehemu za makaburi kuwa ni sawa na wale ambao kiyama kitawajia ila hali wako hai, na hao ni watu wabaya. Akhrajahu Ahmadu biisnadaini hasanaini anhu ورواه الطبراني أبو القاسم في الكبير كمعجم الكبير، وابن أبي شيبة نمتوت وأبو شيبة، وابن حبان نا ابن حبان البستي، وابن خزيمة نا ابن خزيمة. وقال ابن تيمية نعم سيما أبو العباس ابن تيمية الحراني إسناده جيد. وذهل الهيثمي، ذهل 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 صار ذهل أفصح. وذهل الهيثمي عن كونه amedhani lakini hakupatia. Al-Imam al-Haythami an kaunihi fil musnad, akidhani kwamba hii ipo katika musnad, fa'azahu lit-Tabarani wahdah, akaiegemeza kwa al-Imam at-Tabarani peke yake, lakini haipo kwa Tabarani peke yake, iko pia kwa Abu Shayba ibn Hibban ibn Khuzaimah. Thumma qala, kisha akasema wa isnaduhu hasan, na isnadi yake ni hasan. السابع حديث يصاب عن عائشة قالت، kutoka kwa mama Aisha anasema radhiyallahu ta'ala anha, لما كان مرض النبي صلى الله عليه وسلم تذاكر بعض نسائه كنيسة بأرض الحبشة يقال لها ماريا. لما كان مرض النبي، yalipotokea yale maradhi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwa maana akawa anaugua kwa maradhi yale. Tadhakara ba'dhu nisaihi, walikuwa wakijikumbushia baadhi ya wake zake, kanisatan, lile kanisa, biardhi alhabasha, waliloliona katika ardhi ya Habasha. Wanadhani baadhi kwamba Habasha ni Ethiopia peke yake, lakini wako waliosema Habasha ni muunganiko wa Ethiopia na Eritrea, na baadhi wakasema na Somalia ni sehemu ya Habasha ile ya zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wako waliosema hayo, kama ambavyo ikitajwa Sham hudhani baadhi ya watu kwamba Sham ni Syria peke yake, kumbe Sham iliyokuwa ikitambulika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hiyo Syria, Palestina, Kadhalika Jordan ya sasa hivi, wengine wakasema na Lebanoni. Hii ndiyo Sham ya zama ile. Dhahiri eh? Anasema wakataja baadhi ya wake zake kanisa biardhi al-Habasha, iliyopo katika ardhi ya Habasha, kwa mfalme Najashi. Kwa mfalme nani? Najashi. Jina lake aitwa nani Najashi? Masmu Najashi. Masmu Najashi. Najashi aitwaje jina lake? Ashama, anaitwa Ashama. Ahsant, khudh hadha yanfa'uk. Anasema yuqalu laha Maria, kanisa hilo huitwa kanisa Maria. Kwa majina Maria Maria yalikuwepo tangu zama hizo, Yesu na Maria, Yesu na Maria. Waqad kanat Ummu Salamata, na alikuwa Ummu Salama. Masmu Ummi Salama, masmu Ummi Salama, mama yetu huyo jina lake aitwaje? Anna Umma Salama, waqad kanat Ummu Salama, alikuwa Ummu Salama jina lake anaitwa Hindu bint Abi Umayya, anaitwa Hindu binti wa babake Umayya, mtoto wa babake Umayya, au binti wa Abu Umayya. Baba yake anaitwa Abu Umayya, jina lake anaitwa Hindu. Mama yetu huyu anaitwa Hindu. Ummu Salama ni Hindu. Wa Ummu Habiba, na Ummu Habiba pia mama yetu huyu jina lake nani? Ummu Habiba Ramla bint Abi Sufyan. Ahsant, khudh hadha. Kwa hiyo Ummu Salama ni Hindu bint Abi Umayya, na Ummu Habiba ni Ramla bint Abi Sufyan. Dada yake nani? Muawiya. Dada yake Muawiya. Kwa Muawiya ni shemeji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Khalul Mu'minin, mjomba wa Waislamu. Na ameitwa mjomba wa Waislamu kuna sababu. Mjomba wa Waislamu. Kwa nini hakuitwa mjomba wa Waislamu Abdullah bin Umar ambaye dada yake anaitwa Hafsa? Kwa nini aitwe Muawiya mjomba wa Waislamu ilhal dada yake ni Ummu Habiba? Kwa nini na Abdullah bin Umar tusimwite mjomba wa Waislamu, tumwite Muawiya? Limadha? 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 Kwa nini Muawiya anaitwa Khalul Mu'minin, mjomba wa waumini? Kwa kuwa dada yake Ummu Habiba ambaye ni Ramla aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kadhalika wako ambao dada zao wameolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuwaite Khalul Mu'minin, kama vile Abdullah bin Umar ibn al-Khattab, dada yake anaitwa Hafsa binti Umar, na hatumuita Abdullah Khalul Mu'minin. Kwa nini? Waqad kanat Ummu Salama, na alikuwa Ummu Salama wa Ummu Habiba, na Ummu Habiba qad atata ardh al-Habasha, waliendea ardhi ya Habasha, walikwenda katika ile hijra. Miongoni mwa waliofanya hijra kwenda Habasha hawa wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipindi hicho hawajaolewa na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labda hapana, Ummu Salama alikuja kumuoa wapi? Madina, na Ummu Habiba. Fadhakarna min husniha, wakataja akina mama hawa fadhakarna. Na hii ni dalili wanahitaja baadhi ya ahlul ilmi kwamba wingi unaanza kwa uwili, wingi unaanza kwa uwili. Hapa nyuma atata, dhamiri ya tathnia, atata. Hapa hakusema fadhakarata, Akasema fadhakarna, kwamba hawa wawili nao pia ni jamu. Wengine wasema ni aqallu aljam'i ithnan. Fadhakarna kana kwamba wengi, wanawake wengi. Fadhakarna hao wawili, fadhakarna na wawili nao ni wingi. Min husniha, wakataja wawili hawa min husniha, miongoni mwa mazuri yake yalikuwemo humo, watasawiriha, na mapicha yake, marembo yake na mapicha yake. Wakawa wanataja pale kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qalat, anasema Aisha baada ya tukio hilo, Aisha anasimulia hilo tukio kwamba wako na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi cha maradhi yake, maradhi ya kifo alayhi salatu wassalam. Tahamaki wake zake wawili Ummu Habiba na Ummu Salama wakawa wanalizungumzia lile kanisa ambalo waliliona. Wakumbuka lile kanisa, wakumbuka kulikuwa na kadha wa kadha, wakataja mazuri yake na mapicha yake. Qalat, akasema Aisha, faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani baada ya kuyasikia hayo maneno kutoka kwa wake zake, inna ulaiki idha kana fihim ar-rajulu as-salih, inna ulaiki au inna ulaika, zote mbili sawa. Idha kana fihim ar-rajulu as-salih, wakiwa na mtu mwema, famata, akafariki, banau ala qabrihi masjida, kujenga nyumba ya ibada juu ya kaburi lake, yani juu ya ardhi ya kaburi la, juu ya ardhi ya kaburi hilo, iwe juu ya ardhi ya kaburi lenyewe au pembezoni mwake, lakini kwenye ardhi hiyo ya kaburi hujenga nyumba ya ibada. Thumma sawwaru fihi tilka suwar, kisha wakaweka mapicha hayo, wakasawirisha sura hizo, wakasawirisha. Taswiri maana yake kusawirisha sura ya kiumbe hai, ndio maana ya taswir zawati al-arwah, kusawirisha sura ya kiumbe hai, ukaisawirisha maana ukaipatikanisha sura. Kwa nini walikuwa wakiyafanya haya kwenye majumba yao ya ibada, wanawachora watu wao? Kwa nini? Wamesema ahlul ilm, wa inma sawwara awailuhum as-suwara, na hakika si vinginevyo, wa mwanzo wao huko nyuma walikuwa wakichora hayo mapicha ili waliwazike, wakumbuke matendo yao mema hao waliowachora. Fayajtahiduna, hivyo wafanye juhudi katika ibada, kajitihadihim, kama zile juhudi zao za kiibada. Wayabuduna Allaha inda quburihim, kisha wakawa wanamwabudu Allah katika makaburi yao hayo. Kwa hiyo wanaweka nyumba za ibada kwenye makaburi, alafu wanachora mapicha ya askofu, mfano askofu nani, askofu nani, ili wakiona ile picha ya askofu wao wakumbuka kwamba huyu alikuwa katika mema yake na mazuri yake ni kadha wa kadha wa kadha, wafanya jitihada katika mambo yale. Lengo lao lilikuwa hilo. Lengo zuri au lengo baya? Ha? Lengo zuri, lakini njia sio sawa, sababu lengo halihalalishi njia kwetu sisi Waislamu. Alghaya la tubarriru alwasila, lengo halihalalishi njia. Thumma khalafahum qaumun jahilu muradahum, kisha wakafuatiliwa hawa na vizazi vingine vilivyokuja baada yao ambavyo havikujua muradi wa yale mapicha walioyachora katika nyumba zao za ibada. Wawaswasa lahum shaitanu, shetani akawatupia mtego wake wa waswasa katika mioyo yao kwamba wenzenu waliotangulia kanu yaabuduna hadhihi suwar yuadhimunaha, walikuwa wakiabudu haya mapicha na kuyaadhimisha, wakawaabudia badala ya Allah tabaraka wa taala. Ulaika shirarul khalqi inda Allah, hao ni viumbe wabaya kabisa mbele ya Allah, hao ni viumbe wabaya kabisa mbele ya Allah siku ya Kiyama. Sawaru fihi tilka suwar ulaika shirarul khalqi inda Allah yawm al-qiyama. Akhrajahu al-Bukhari, Wa Muslimun والنسائي وكذا أبو عوانة والبيهقي والسياق لهما وأحمد وابن أبي شيبة والزيادتان للشيخين وغيرهما. وفي الباب أحاديث أخرى. Na katika masala haya ziko pia hadithi nyingine an jama'atin akharin, kutoka kwa kikosi cha watu wengine min sahaba, katika masahaba. Auradtuha, nimezileta hizo fi kitabi, katika kitabu changu Tahdhiru Sajid min ittikhadhi alquburi masajid, Tahdhiru Sajid min ittikhadhi alquburi masajid. Wa hiya, nazo hizo hadithi zote tadullu dalalatan qati'a, zinajulisha ujulishaji wa kukata usiokuwa na wasiwasi, ala anna ittikhadha alquburi masajida haram, juu ya kwamba kujalia sehemu za makaburi kuwa ni sehemu za ibada, jambo hilo haramu. Hadithi zote zajulisha hivyo. Lima fiha min la'ni almuttakhidhin, kwa laana iliyomo ndani ya hizo hadithi, kulaaniwa wale wenye kuyafanya makaburi ni sehemu za ibada, kwamba hao wamelaaniwa, na kama wamelaaniwa, bila shaka hilo tendo ambalo wanalifanya ambalo limepelekea wao kulaaniwa haliwi ni mubaha, litakuwa ni haram. Walidhalika qala al-faqih al-Haytami ash-Shafi'i, na ndio maana amesema mwana wa zuoni wa kifiqhi Ibn Hajar al-Haytami fi az-Zawajiri, katika kitabu chake Az-Zawajir an iqtirafi al-kabairi, makemeo juu ya kuyatenda madhambi makubwa, ndio jina la kitabu Az-Zawajir an iqtirafi al-kabair, kitabu kizuri. Anasema al-kabiratu thalitha wat-tis'un, dhambi kubwa la 93, dhambi kubwa la 93, ittikhadhu al-quburi masajida, kuyafanya makaburi ni sehemu za ibada. Hilo ni dhambi kubwa. Kwa hiyo mpaka Mshafi'i huyu Al-Haytami amelihesabu kwamba ni dhambi kubwa. Thumma saqa ba'd al-ahadith al-mutaqaddimati wa ghayraha, kisha akataja kimlolongo baadhi ya hadithi ambazo zimetangulia na nyinginezo, mimma laysa ala shartina, ambazo hazipo katika masharti yetu, dhaifu. Yani kabeba kataja hadithi sahihi humo na dhaifu ambazo sisi hatuzikubali, lakini akataja hadithi. Thumma qala, kisha akasema Al-Haytami. Anasemaje Al-Haytami Ash-Shafi'i? Anasema wa'addu hadhihi min al-kaba'iri waqa'a fi kalami ba'd ash-Shafi'iyya. Wa'addu hadhihi min al-kaba'iri, na kulihesabu dhambi hili kuwa ni katika madhambi makubwa. Waqa'a fi kalami baadhi Shafi'iyya, hilo limetukia kutoka katika maneno ya mmoja wa Mashafi'i. Uko nyuma wako yuko mmoja aliyesema hayo. Wakaannahu akhadha dhalik, na huenda huyo amelichukua hilo mimma dhakarahu min hadhihi alahadith, katika hayo aliyoyataja kutoka katika hadithi hizi. Nani anasema hayo? Al-Haytami. Kwenye nini? Kwenye Az-Zawajir. Wa wajhuhu wadihun, na wajhi wake jambo hilo uko wazi kwamba haifai kusali katika maeneo hayo au kuyafanya kuwa sehemu za ibada, na kwamba hilo ni katika madhambi makubwa. Wajhi wake uko wazi kabisa. Kwa nini? Li'annahu la'ana man fa'ala dhalika biquburi anbiyaihi, li'annahu, kwa sababu yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama la'ana man fa'ala dhalik, amemlaani atakayefanya hayo, biquburi anbiyaihi, katika makaburi ya manabii wake. Mtume kamlani mtu huyo. Kwa hiyo bila shaka hilo dhambi itakuwa ni kabira. Kwa nini limekuwa ni kabira? Kwa kuwa ndani yake kuna laana, na haiwezekani dhambi likawekewa laana alafu lisiwe katika kabairu dhunub.
Waja'ala man fa'ala dhalika biquburi sulahaihi sharra alkhalqi 'inda Allahi yawm alqiyama, na akamjalia, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjalia man fa'ala dhalika, yeyote atakayefanya hayo, biquburi sulahaihi, katika makaburi ya wema wake, watu wake wema, huu mwalimu wangu, shekhe wangu, kadha wa kadha, atakayefanya hayo katika makaburi ya wema wake, akamjalia mtu huyo kuwa sharra alkhalqi inda Allahi yawm alqiyama, ni katika viumbe wabaya sana mbele ya Allah siku ya Kiyama. Nani anasema haya? Haithami Shafi'i. Fafihi ta'dhirun lana, hivyo katika maneno haya kuna tahadhari twapewa sisi, tunatahadharishwa. Kama fi riwaya, kama ilivyokuja katika riwaya inayosema ya Mama Aisha, yuhadhiru ma sanau, ameyasema hayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba laana za Allah ziwashukie Mayahudi na Manasara, wameyafanya makaburi ya manabii wao kuwa ni sehemu za ibada. Mpokezi wa hadithi katika masahaba akasema maneno haya ya Mtume, yuhadhiru ma sanau, ameyasema haya akitoa tahadhari, akitahadharisha kutokamana na yale walioyafanya wale Mayahudi na Manasara mpaka wakalaaniwa. Ai, anasema Haithami, ai maana yake yuhadhiru ummatahu biqawlihi lahum dhalika, anatahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallama kutahadharisha umma wake biqawlihi lahum dhalika, kwa kule kuwaambia kwao hayo, min an yasna'u kasun'i ulaika, kwamba wasifanye mfano wa yaliyofanywa na wale, fayul'anu kama lu'inu, wakalaaniwa kama walivyolaaniwa. Qala ba'dhu al-Hanabila, akaendelea na maneno, muona nukta mbili hizo, maana kuna maneno yamekatika hapo. Qala ba'dhu al-Hanabila, mpaka akasema, yani mpaka akasema qala ba'dhu al-Hanabila, wamesema baadhi ya mahanabila. Amewaacha Mashafi, anarudi kwa mahanabila. Qala ba'dhu al-Hanabila qasdu ar-rajuli as-salata 'inda al-qabri mutabarrikan biha 'ainu al-muhaddati lillahi wa rasulihi. Qasdu ar-rajuli as-salata 'inda al-qabri, mtu kukusudia kwenda kusali kaburini, akakusudia kabisa kwamba nakwenda kwenye makaburi ya mahala fulani, kwenye kaburi la shekhe wetu wa tariqa, kama lile kaburi ambalo liko mitaa ya Mlandizi huko, kaburi liko ndani ya chumba, kuna miswala mle ndani. Qasdu rajuli salata inda alqabri, mtu kukusudia kwenda kusali kaburini, mutabarrikan biha, kwa lengo la kutafuta baraka katika maeneo hayo. Ainul muhadati lillahi wa rasuli, ndiyo kiini haswa cha kumpiga vita Allah na mtume wake. Kaamua huyo kumpiga vita Allah na mtume wake kwa tendo hilo tu. Wa ibda'u dinin, bali tendo hilo ni kuzusha dini, lam ya'dhan bihi Allahu, ambayo hakuiidhinisha Allah subhanahu wa ta'ala. Linahi anha, kwa katazo lililokuja juu ya jambo hilo. Thamma ijmaa, kwa thumma ijmaa, kisha kwa makubaliano yaliyokuja ya wanawazuoni. Fa inna a'zama almuharramat, kwani mengi ya yaliyoharamishwa, wa asbabi shirki, na sababu ambazo hupelekea katika ushirikina, as-salatu indaha, ni watu kusali sehemu zenye makaburi hayo, watikhadhuha masajid, na kuizijalia sehemu hizo kuwa ni sehemu za kutekeleza ibada, au binauha alaiha, au kuzijenga nyumba za ibada sehemu za makaburi. Walqawlu bilkarahati mahmulun ala ghairi dhalika, na ama kauli iliyokuja kusema kwamba jambo hilo ni makuruhu, mahmulun, kauli hiyo inabebwa katika mahmal ala ghairi dhalika, katika mahmal isiyokuwa hiyo, kwamba ukiona mtu kakuruhu karaha, basi haina maana ya karaha hii ijuayo wewe wa leo, bali ni karaha ijulikanayo kwa Wale waliotangulia mwanzo ambao kwao karaha huwa kwa maana ya at-tahrim. Idh la yudhannu bil ulama, idh la yudhannu bil ulama, kwa namna ambayo wasije wakadhaniwa wanawazuoni tajwizu fi'lin tawatara anin nabii, kwamba wamejuzisha jambo tawatara anin nabii sallallahu alaihi wasallam la'nu fa'ilihi, ambalo limemiminika kwa wingi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumlaani atakayelifanya jambo hilo. Sasa iweje mtume alaani huku alafu mwingine aseme makuruhu tu? Maana ukisema makuruhu kifiqhi kwamba ni bora uache, lakini ukifanya hupati dhambi. Sasa tukisema kauli hii huku mtume anawalaani wanaofanya hayo, vipi mtume awalaani alafu vipi huyu alim aseme ni makuruhu? Kwa hiyo ili isiwe ni makuruhu kwa karaha hii tuijuayo sisi, basi karaha ibebwe katika mahmal na mbereko usiokuwa wa karaha tuijuayo, bal karaha ile ya almutaqaddimin dhahiri, ili yasije yakachukuliwa maneno ya wanawazuoni kwamba wamejuzisha jambo ambalo laana zake kwa atakayelifanya zimemiminika kwa wingi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema watajibu almubadaratu lihadmiha, na ni wajibu, Al-Haytami anasema hivyo, na ni wajibu kufanya haraka hadmiha, kuyavunja hayo makaburi. Mshafi huyo. Wa hadmi alqibabi allati ala alquburi, pia kuyavunja yale makuba, kuba zilizojengwa juu ya makaburi zivunjwe, makubab zivunjwe. Idh hiya adarru min masjidi ad-dirar, kwa sababu hayo makuba na majengo yaliyowekwa katika makaburi ni yana madhara mno kuliko ule msikiti wenye madhara, msikiti wa wanafiki uitwao Masjidu Dirar. Al-Haytami rahimahullah anasema kwamba bora ule msikiti ambao Allah ameuzungumzia katika Qur'ani, la takum fihi abada, akimkataza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usisimame kusali katika msikiti huo Muhammad abadan. Na mtume aliwaahidi kwamba tukirudi katika vita vya Tabuk tutakuja kuswali katika msikiti huo. Baada ya walipomaliza kujenga wakamwita mtume aje aswali, akawaahidi kwamba akirudi atakuja kuswali. Allah akateremsha aya, usisimame kuswali katika msikiti huo abadan. La masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi, ule msikiti ambao umeasisiwa katika misingi ya uchamungu tangu ile siku yake ya kwanza unajengwa, ukaasisiwa katika misingi ya takwa, una haki zaidi kusimama kusali katika msikiti huo kuliko huu. Msikiti gani? Wako waliosema Masjid Quba, wako waliosema ni Masjidun Nabawi, khilafu za wafasiri wa Qur'an. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Aya semaje? Aya juu, وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل ولا يحلفن إن أردنا إلا الحسنى. Msikiti umejengwa kwa madhumuni hayo, kuwafarikisha Waislamu, kuwapa nguvu makafiri, na wataapa, watakuapia Muhammad hao, wasema wallahi wa billah ma aradna illa alhusna, hatujadhamiria kujenga msikiti huu ila dhamira zetu ni za kheri. Wataapa. Allah anashuhudia kwamba wao ni waongo. Usisimame kuswali hapa. Huu msikiti ambao unaitwa Masjid ad-Dirar, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa hukumu uchome uchomwe, na ulichomwa wote, msikiti wa fitna. Anasema al-Imam al-Haytami, idh hiya adarru min masjid ad-Dirari, makaburi yaliyojengewa na makuba yaliyowekwa juu ya makaburi yavunjwe, kwa kuwa yana madhara makubwa hayo kuliko madhara yapatikanayo katika msikiti wa wanafiki ule, liannaha ussisat ala ma'siyati rasulillah sallallahu alayhi wasallam liannahu naha an dhalika, kwa sababu hayo makaburi yameasisiwa katika msingi wa kumuasi mtume wa Allah Sallallahu alaihi wasallam, kwani yeye amekataza jambo hilo. Wa amara sallallahu alayhi wasallam bihadmi alquburi almushrifa, na mtume ameamrisha sallallahu alaihi wasallam kuvunjwa makaburi yaliyoinuka. Sasa vipi yainuliwe? Itakuwa imejengwa katika misingi ya kumwasi mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ameamrisha makaburi yaliyoinuliwa yavunjwe, mtu wewe wajenga, wajengaje sasa? Yaani kana kwamba mtume amekusimamia anakuambia vunja, wewe wasema najenga. Vunja, sema sitaki, najenga. Ndiyo maana maneno haya. Sababu ukipewa hadithi kwamba mtume akakataza kujengewa makaburi, wewe ukajenga na unasomewa maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam, Muislamu anatakiwa alete istihdhar kwamba mtume yuko pale anamkataza usijenge. Ukisikia qala Rasulullah, maana yake kana kwamba yuko pale anakwambia usijenge, wewe wasema nitajenga. Watajibu izalatu kulli qindilin, na ni wajibu kuondoa kindili zote. Kindili taa za kandili wanaita kandili, Kiarabu kindili. Watajibu izalatu kulli qindilin, ni wajibu kuondosha kindili zote, au sirajin au taa, ala qabrin, zilizowekwa juu ya makaburi, makaburini huko. Itokee kwamba ni taa inawasaidia wanaomzika maiti wao usiku, baada ya pale watu wanaondoka zao, sio kwamba mataa yamewekwa makaburini. Baadhi ya ahlul ilm wanasema ni israf kwa jambo ambalo kwamba halina faida yoyote. Wala yasihu waqfuhu wa nadhruhu, wala haisihi wakfu itakayotolewa ya kindili au taa makaburini, kwamba wakfu wangu mataa makaburini, wakfu wangu kindili makaburini, au naweka nadhiri kwa ajili ya Allah nitaweka taa makaburini. Nadhiri hiyo ni batila, haina kazi, na watakiwa uivunje. Na unaivunjaje? Unafunga siku tatu. Intaha, yamekwisha maneno yake. Kwa hiyo Al-Imam Al-Haytami Shafi'i huyu amesema kwenye kitabu chake watu wafanya haraka kuyavunja. Hawa mashafi'i wa leo wanawajengea mashekhe zao. Na hili la kuvunja makaburi tuliwahi kusema na tutasema tena, hili si la mmoja mmoja. Laisa dhalika li ahadi nnas, kwamba mimi na yule tumeamua tukavunje makaburi, bali hili lilhakim, hili liko chini ya mikono ya mtawala. Likiachiwa kwa mmoja mmoja, yuaddi ila kathiri min alfitani walmihan, jambo hilo litaleta fitna kubwa na matatizo. Itokee kwamba wenye makaburi yao wamekhiari, sisi bwana tumekhiari yavunjwe makaburi ya familia yetu katika msikiti huu, yatolewe, tumekhiari. Wamepewa dawa, wameelewa. Na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwamrisha Ali akiwa yeye ni kiongozi mkuu, na Ali alipokuwa khalifa radhiyallahu anhu, kiongozi mkuu khalifa, alimuamrisha Abul Hayyaj Al-Asadi radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema rahimahullah, hadha والاتخاذ المذكور في الأحاديث المتقدمة يشمل عدة أمور. هذا sambamba na haya, والاتخاذ المذكور في الأحاديث, na ile ittikhadhi, yani kule kuyajalia makaburi kuwa ni sehemu za ibada, ittikhadhi iliyotajwa katika hadithi zilizotangulia, ittikhadhi ya kuyafanya makaburi kuwa ni masajid, yashmalu iddata umurin, hukusanya mambo mengi. Al-awwal, la kwanza ambalo huingia katika ittikhadh al-quburi masajid, as-salatu ila al-quburi, ni kule kusali kuyaelekea makaburi. Huyo naye ni sawa na man yattakhidhu al-qubura masajid. As-salatu ila al-quburi, kusali kuyaelekea makaburi, mustaqbilan laha, ukiwa unayakusudia kabisa kwa kuyaelekea. Hayo yanaingia kwenye ittikhadhu al-quburi masajid. La pili, asujudu ala al-qubur, kusujudu juu ya kaburi lenyewe. Hili pia limeingia kwenye ittikhadhu al-quburi masajid. Athalith, la tatu, binau al-masajid alaiha, kujenga misikiti katika maeneo ya makaburi. Hilo nalo limeingia kwenye ittikhadhu al-quburi masajid.
Wal maana thani, na hiyo maana ya pili ambayo ni ipi? As-sujud ala al-quburi dhahirun min al-ittikhadh. Maana hiyo iko wazi kabisa katika kuyafanya makaburi ni sehemu za ibada, hiyo iko wazi. Wal akharani, na mbili nyingine, kwa maana kusali kuyaelekea na kujenga sehemu za ibada katika maeneo ya makaburi, kujenga nyumba za ibada katika maeneo ya makaburi. Wal akharani, na hizo nyingine mbili, maa dukhulihima fihi, pamoja ya kwamba zimeingia katika ittikhadhu alquburi masajid, faqad jaa an-nassu alayhima, pia zimekuja nasi za wazi zikizungumzia mawili hayo, fi baadhi al-ahadithi al-mutaqaddima, katika hadithi zilizotangulia. Mbali ya kwamba hizo mbili zinaingia kwenye ittikhadhi al-quburi masajid, lakini pia zimekuja hadithi zikitaja haya masala mawili moja baada ya nyingine. Wafassaltu alqawla fi dhalika, na nimepambanua kauli kwa uwazi juu ya suala hilo. Wa awradtu aqwala alulamai, na nikazileta kauli za wanawazuoni, mustashhidan biha, nikizijengea nazo ushahidi, fi kitabi almushari ilayhi anifa, katika kitabu changu kilichoashiriwa hivi punde kiitwacho Tahdhiru Sajidi min ittikhadhi alquburi masajidi. Wadhakartu fihi tarikha idkhali alqabri an-nabawi, na nimetaja katika kitabu hicho Tahdhiru Sajid, taja katika hicho kitabu tarikha idkhali alqabri an-nabawi, tarehe na historia ya kuingizwa kwa kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam fil masjid sharif, katika msikiti wake mtukufu. Nimetaja humo historia ya kuingizwa kwa kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallama katika msikiti wake mtukufu. Kwa maana kwa wanaokwenda sasa wanaona kaburi liko ndani ya msikiti, lakini hili jambo lina historia yake, na kwamba si kweli kwamba kaburi liko ndani ya msikiti, bali kaburi liko ndani ya nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiasili, mpaka walipofika mwaka wa 88 tangu kafariki Mtume sallallahu alaihi wasallama, mwaka wa 11 Hijiria, mwaka 88. Wakati huo tayari zilishapita tanuzi nyingi. Umar kautanua msikiti wa Mtume mara moja, Uthman katanua mara mbili takriban, Uthman ibn Affan. Umar alitanua upande wa kusini wa msikiti, hakugusa upande wa mashariki ya msikiti wenye vyumba vya wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wala Uthman ibn Affan hakugusa upande wa vyumba vya wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vilivyopo upande wa mashariki ya msikiti. Ona msikiti wetu huu, Makka ilivyo, Madina ilivyo, kibla chake kiko huku, mashariki yake iko huku, mashariki iko huku, kibla chake kiko huku, huku huku nyuma yetu, huku ndo kibla, mashariki yake iko huku. Sisi mashariki yetu iko huku, kibla chetu kiko huku. Huku kuna vyumba upande wa mashariki, vilikuwepo vyumba, mlolongo wa vyumba vya wake wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo walipovunja wao hawakuvunja upande huu wa mashariki. Nani? Umar hakuvunja wala Uthman hakuvunja. Sheikh Albani rahimahullah ta'ala akilizungumzia hili tukio akisema kwamba angalia fiqhi ya masahaba na wasiokuwa wao. Hawa wamevunja, hawakuvunja huko. Lakini alipokuja Al-Walid bin Abdul Malik ibn Marwan akavunja pia upande huu, akaingiza vyumba vyote vya watu wa Mtume ndani. Na tukio hilo kabla ya kufanyika alileta barua akaipewa, akaipata alwali wa mji wa Madina, wa makao makuu ya kiongozi mkuu wa Waislamu ilikuwa ni Sham.
Dola Umawiya Sham. Kwa Al-Walid bin Abdul Malik bin Marwan yuko wapi? Sham. Atuma barua ikaja Madina kwa mkuu wa mkoa nani? Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alayhi. Vunja, walipe watu fidia zao, vunja nyumba, tanua msikiti. Barua ile ilipoletwa akaisoma mbele ya wanawazuoni wa Madina, ikasomwa kwa wanawazuoni, wakaitwa wanawazuoni, ikasomwa barua, mwasemaje ahlul ilmi? Ahlul ilmi wakasema hapana, hapana, sivunje huu. Wale utanua msikiti bora kuliko sisi. Hawakugusa huu upande, huu upande hawakugusa. Umar, Uthman hawakugusa. Lakini pia kuto kuzivunja nyumba hizo za wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwapa jamaa zao fidia, ni bora zikabaki hivyo hivyo, ili watakaokuja baada yetu waone nyumba alizokuwa akiishi mtume wao sallallahu alaihi wasallam, waachane na suala la kuipapatikia dunia, waangalie nyumba za mtume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno mazuri kabisa, tungeliona mpaka leo sisi kama hapa hapa kichumba hiki. Allahu akbar, sallallahu wasallam wa baraka alayhi. Wanazuoni wakakataa, akarudisha majibu, akaleta tena, nasema vunja. Hii inaitwa lugha ya uongozi sasa. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla wakadhalika yaf'alun. Wafalme wanapoingia katika miji huifanya ufisadi sana, na wakajalia nguvu za watu wa pale kuwa zipo katika idhilali, nguvu zao zitakuwa ni idhilali, na wanaendelea kuyafanya haya na yale. Nasema vunja. Kama ule mwaka fulani, nchi fulani, rais wa kipindi kile alikuwa na waziri wake wakataka kununua ndege, watu wana njaa. Ikasemekanaje? Watakula nyasi, watu wafunge, fungeni mikanda, mtakula nyasi, ndege ya rais tanunuliwa nchi fulani. Kwa watu wamekaa wakashauri, jamani, kwa sasa hali ilivyo, tutanunua. Kwa hiyo ni nguvu ya utawala. Kavunjwa. Ilipovunjwa watu walilia wa Madina, kama alivyotaja Ibn Kathiri kwenye tarikhi yake Al-Bidaya wa Nihaya. Watu wakalia mpaka kulia kwao kukawakumbusha watu kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanazuoni hawana jinsi, wao washasema, halikusikilizwa, basi washatoka dhima. Lakini huyu huyu Umar ibn Abdul Aziz kutoka kuwa na alwali akaja akawa ni khalifa. Kwa zama za ukhalifa wake akafanya marekebisho kwenye haya makaburi matatu. Kaburi la Rasuli alayhi salatu wassalam, chini yake kidogo kuna kaburi la Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Lilivyowekwa lile kaburi, kichwa cha Abu Bakar kimelingana na mabega ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kichwa cha Abu Bakar usawa wa mabega ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kichwa cha Umar usawa wa mabega ya Abu Bakar. Imekaa hivyo yale makaburi. Akazungusha kuta tatu muthallath. Muthallath. Mnahitaji muthallath? Na kwa Kiswahili mnahitaji? Pembe tatu. Au kwa lugha ya kigeni triangle. Ikawekwa na hakuna mlango. Aliyeka hivyo Umar bin Abdul Aziz, hakuna mlango wa kuingia. Zile kuta tatu ambazo ni muthallath, Ukiswali zinakukataa kwamba wewe waelekea kaburi zilivyojengwa. Wewe unaswali zile kuta zilivyojengwa, unakukataa ule ukuta kwamba wewe hulielekei hili kaburi, wewe elekea Maka. Alifanya hivi Umar bin Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala. Ibn al-Qayyim alilitaja hili kwamba ajaba rabbul alamina duaahu, Allah alijibu dua ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akalizungushia kaburi lake kwa kuta tatu. Haya ameyataja Ibn al-Qayyim kwenye An-Nunia aliposema Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, ewe Allah usilijalie kaburi langu ni mzimu unaoabudiwa. Kutengenezwa kuta hizi, ukiswali huelekei kaburi, hulielekei kaburi. Dhahir? Naam. Na akasema wadhakartu fihi tarikha idkhali alqabri an-nabawi fi almasjid alsharif, nimetaja historia ya kuingia kwa kaburi, kuingizwa kwa kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msikiti mtukufu, wama fihi min almukhalafa lilahadith almutaqaddima, na ule mukhalafa uliomo ndani yake juu ya jambo hilo ambalo limefanywa na nani, na sio kwa sahaba Al-Walid bin Abdul Malik bin Marwan mwaka wa 88 Hijiria, baada ya kufariki Mtume mwaka wa 11 alayhi salatu wassalam. Wa anna salata ma'a dhalika, na kwamba swala katika msikiti ule wa Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na yote hayo, la tukrahu fihi khasatan, si haramu wala kusali katika msikiti huo, hilo jambo halichukizi, lakini haswa katika msikiti huo tu. Kwa nini? Wametaja ahlul ilm kwamba misikiti mitatu ina fadhila zake ambazo hazipatikani katika misikiti yote ulimwenguni. Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, msikiti wa Makka na msikiti wa Palestina, Masjidu Iliya. Kwa hiyo mwingine atakayetaka kujenga hoja kwamba yafaa kuswali kwenye msikiti wetu wenye kaburi kwa sababu mbona katika msikiti wa Mtume kuna kaburi, ataambiwa qiyas ulichokileta ni qiyas ma'al fariqi. Wanawazuoni wa usul wanakikataa hicho qiyas. Kipimo chako kimekataliwa kupima msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na makaburi yaliyoingizwa mwaka 88 na kupima msikiti wa kijiji chako ambao una kaburi la shekhe wako ni kipimo kisichoendana. Qiyas ma'al fariq ni sawa na kupima nini al-asir. Asir nini kwa Kiswahili? Juice kwa Kiingereza, kwa Kiswahili sharubati. Sharubati ndio juice. Ni sawa na kupima sharubati na pombe, kwamba hiki ni kimiminika, hiki ni kimiminika. Qiyas ma'al fariq. Kwa hiyo hiki ni qiyas ma'al fariq. Mbona msikiti wa Mtume una kaburi, ahalalisha msikiti wa kwao huko na Njilinji? Ni qiyas ma'al fariq. Kwa nini ni qiyas ma'al fariq? Kwa kuwa hatujapatapojua mpaka sasa kwamba ukitoa misikiti hii mitatu upo msikiti ambao swala katika msikiti huo ni sawa na swala mbili katika msikiti mwingine. Hatujajua mpaka sasa hivi, hatujajua. Labda ututhibitishie kwamba huu msikiti wetu huu swala moja hapa ya dhuhuri ni sawa na adhuhuri mbili katika misikiti mingine, alafu kukawa na kaburi, tutakuja kwa kuwa kuna fadhila katika msikiti huo hasa. Muda wa kuwa hatujapata taarifa hiyo, tulionayo sisi ni kwamba msikiti wa Mtume kusali sala moja ni sawa na sala 1000 katika misikiti mingine, na wewe ukaupima msikiti wako na msikiti huu hauendani. Dhahiri haya wanazungumza ahlul ilmi.
Wakasema wengine wala tazulu alfadail bitajawuz man tajawaza min khulafai sabiqin, wala fadhila zilizopo pale katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hazitoondoka kwa makosa yaliyofanywa na baadhi ya watawala. Kwa yule aliyeingiza kaburi ndani ya msikiti, kosa ni lake. Fadhila katika msikiti wa Mtume hazitoondoka kwa kosa la mtawala kuingiza kaburi matatu ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na Mtume hakuzikwa katika ule msikiti, bali Mtume amezikwa nyumbani kwake. Alipofariki bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, walikhtalifiana masahaba, wapi tukamzike Mtume sallallahu alayhi wasallam, wapi tukamzike Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walipokhtalifiana, mara akaingia Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Aliposikia yale majibizano yao, akawaambia, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, ma min nabiyin illa dufina fil mawdhi'i alladhi mata fihi, hakuna nabii yeyote ila atazikwa sehemu ile ile aliyofia. Limsikia akiyasema hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Albani anasema katika hirsi ya masahaba juu ya kuzifanyia kazi nususi za kisharia, pale tu walipomsikia Abu Bakar akinukuu maneno yale kutoka kwa Rasuli alayhi salatu wasalam, pale pale wakakisogeza kitanda alichofia Mtume sallallahu alayhi wasallam, chini yake pale pale wakachimba kaburi. Kwa hiyo kazikwa nyumbani kwake na ndiyo sehemu alipofia alayhi salatu wassalam. Sheikh Al-Allama Ibn Baz rahimahullah asema falwajibu ala almuslimin aina kanu an yahdharu mimma naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anhu, wajibu kwa Waislamu popote watakapokuwa watahadhari kutokamana na yale ambayo ameyakataza Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa alla yaghtaru bima fa'alahu kathirun minan nas, wala wasihurike na mengi yanayofanywa na wengi wa watu. Fa innal haqqa huwa dhalatul mu'min, kwani siku zote haki ndiyo kipotewa cha muumini. Mata wajadaha akhadhaha, popote atakapokipata ni chake akichukue. Walhaqu yu'rafu bidalil, na haki hujulikana kwa dalili. Min alkitabi wassunna, kutoka katika kitabu na sunna. La biarai nnasi wa a'malihim, haki haitambulikani kwa rai za watu wala matendo yao, kwamba mbona watu wameingiza kaburi la Mtume katika msikiti wake. Haki yatambulikana kwa dalili ya kitabu na sunna, sio kwa rai za watu wala kwa matendo yao. Mwisho akasema wa amalu alwalidi, na matendo ambalo amelifanya Alwalidi ibn nani? Ibn Abdul Malik ibn Marwan, khalifatu al-Umawi katika Umawi Empire mwaka 88. Amatendo alilolifanya Alwalidi laisa fihi hujja, hakuna hoja ndani yake, ala ma yukhalifu sunnata thabita, juu ya yale ambayo yatakwenda kinyume na sunna iliyothibiti an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo usijenge hoja kwa tendo ambalo amelifanya Alwalidi, si hoja lile. Hoja hutambulikana kwa kitabu na sunna. Kitabu na sunna, Mtume akishakataza, laana Allahu alyahuda wan nasara, Allah walani mayahudi na manasara, wamefanya makaburi ya manabii wao kuwa ni sehemu za ibada. Anasema faman shaa basta alqawli fi dhalika kullihi falyarji' ilayhi, atakayetaka basta alqawli, kutanua maneno, utanuzi wa maneno, fi dhalika, katika hayo yote hayo, akirejea hicho kitabu Tahdhiru Sajid min ittikhadhi alquburi masajid. Tayib, tuishireni hapo. Mwenye swali falyatafadhal.